Radio Citizen, radio number one.
Ngoja nikuulize swali. Hivi kuna uwezekano wa collab ya Bahati Wizi na
Ringtone?
Hata tunaweza fanya hivi saa hii.
Hebu sema.
Bahati toa chorus, mimi nitoe verse ya kwanza.
Tukitoka
Kweli?
inakuja soon.
Inakuja.
Yeah.
Anyway, parting shot kutoka Bahati Wisdom, tukimkaribisha
Ringtone?
Mi kwanza kwangu ni asante sana kwa support. Wacha nitoe miwani ndio kwa heshima ya mashabiki. Asante sana kwa support, Wakenya wamekuwa wakini support for real. Siwezi si take it for granted. Na nashukuru sana. Thank you for supporting Bahati. Thank you for supporting my EMB vision. Yeah, for now listen to Block. Yes.
Wiz.
Mi nataka tu kuambia wasee kabla niwashukuru, niwaambie hakuna vituko zingine zinakaa kutoka kwa Wisdom, ni mziki. Na najua wamechoka na stori zangu, wanataka niimbe, niimbie Mungu. Na naomba msamaha yote ambaye niliwahi kwaza kwa siku zangu zenye nakuja hapa nalia na trend nafanya, niwaambie nimeanza safari mpya na naomba support yao. Waingie YouTube, najua Citizen ni station kubwa inasikizwa saizi na mamilioni. Waingie YouTube wa search Block by Bahati and Wisdom, watch, like, share, mazee comment hapo.
Yes.
Hiyo ndio kitu inanipea psych, na nazidi kuwaombea kila mtu ambaye ako na ndoto yake itimike kama vile yangu imetimika.
Asante.
Yani this day came to pass.
Yeah.
Bahati, Wisdom, Ringtone pamoja kwa studio. My goodness. Mambo Mseto is the exclusive home, I'm telling you. Hey.
Ringtone. Watu wamekuzoea kwenye mitandao kwamba mara nyingi wewe ni mkosoaji.
Kwa nini?
Yaani kitu kikikukera ama kitu hakiendi sawa, wewe unanyosha.
Niseme hivi, kile ambacho nimekuwa nikifanya, najaribu kuishi according na miaka yangu. Mimi gospel nimekaa kwa muda kiasi, na tangu niimbe gospel inabamba mpaka nimefika hapa. Na mimi nikianza muziki wa gospel nilikuwa ni mtu sina lolote, lakini kwa sababu na udhaifu wangu wote, kwa sababu niliamua tu kwamba mimi nitatumikia Mungu.
Umekuwa mkosoaji mkubwa sana wa Poze. Je, mmeshafikiana labda huwa mnaongea mnapatana?
Hata hilo swali tumeulizwa hapa mitandaoni.
Sasa
Ringtone, wewe na Poze, where do you stand sasa hivi?
kwamba Poze kwa Ukenya, kwa ubinadamu, Poze ni rafiki yangu. Rafiki yangu sana. Sawa?
Mnaongea?
The last time nimeongea na Poze, wacha jana juzi tumeongea na Poze.
Mlikuwa mnaongea kuhusu?
Sisi ni marafiki tu.
Unamkosoa lakini ukiingia kwenye mawasiliano?
Bana, mbona mimi yangu si backbiting, yangu si, yani si uchuki. Yangu ni kwamba Poze saa hii akiweka kitu kibaya nikione ba, mimi naeka tu.
Na yeye ana mind, ana jam, anakukasirikia.
Mimi nasema vile yani iko. Sasa huwa si mind venye kama ata mind ama hata mind, bora tu nimemwambia ukweli.
Na hajawahi kuambia yeye kama you know his response to what you're posting kumhusu katika maongezi yenu.
Sasa hiyo ni kwake. Ni hivi, mimi kama mkubwa wa Poze nina jukumu kama ndugu yake kuweza kumkosoa kwa ukweli na kumwambia vizuri.
Na kumuongoza.
Na kama ni kitu namwambia ambacho kitampeleka kwa Mungu, hapo hakuna makosa nimefanya. Nilikuwa kwake, tulikuwa na Teddy B kwake kwa studio yake I think kama a week ago.
Kwa hiyo hamna uadui.
Sasa uadui huwezi kuwa kwa sababu mimi ni Mkristo na nimeokoka na nimeoshwa kabisa, napenda Yesu. Okay, kwa Teddy B stima ilikuwa imepotea na kuna kitu tulikuwa namalizia ya nani ya hii nyimbo yetu na Rose Muhando. So tukabeba kompyuta ya Teddy B, tukaenda kwa Poze kwa sababu kulikuwa na stima huko. Tukaenda kumalizia hiyo kitu. Ni ile tu, lakini kwa huo ujana tuheshimu Mungu tu yani. Lakini tunapendana tu.
Okay.
Poze leo akapata ajali. Mimi I think nitakuwa mtu wa kwanza sana kufika huko. Kabla hata mtu mwingine amsaidie, nitakuwa mtu wa kwanza kumsaidia. Poze leo akakuwa mgonjwa. Ule mtu ataenda hospitali na kuna uwezo. At least Mungu amembariki, akona uwezo, anaweza lipa bili ya Poze. I think ni mimi.
Ulikuwa mkosoaji mkubwa pia wa dada yetu Anastasia na issue ya Rose Muhando.
Anastasia, mimi kenye nilisema na nitarudia hivi. Mimi sina namba 1 chuki na msanii yoyote, sina chuki na Mkenya yoyote ama na mtu yoyote. Ila tu ilikuwa kwamba dada Rose akiwa mgonjwa, sisi tulisema number 1 tunataka kujua hela ambazo tunachangisha zitaenda wapi. Hatutaki kuchangisha pesa ziwekwe kwa mfuko wa mtu. Na kwa hata leo hivi kuna tashwishi kubwa sana, pesa zilichangishwa ngapi na zilitumika kwa njia gani na ilienda namna gani. Hiyo question bado ipo. Ile kitu imefanya tu watu wakanyamazia wote, watu wote wakanyamazia, ni damu ya Yesu.
Ulimpataje dada Rose?
Dada Rose, mimi nimemjua Dada Rose tangu nikiimba gospel na bamba. Dada Rose tulikutana the first time kwa kanisa ya Pastor Lai Mombasa. Ilikuwa mwaka wa 2007. Ndio nilikuwa nimeenda kuimba. So tukakuwa marafiki tangu siku hiyo na juu tunafanya kazi pamoja, tumekutana mikutano mingi sana mpaka wa leo.
Kwa mwisho na ujumbe wako kwa vijana na Wakenya.
Mimi nilikuwa nataka tu kusema kwamba mlikuwa mnalia kwamba gospel music hamna. Sasa mmesikia nyimbo kali sana ambayo ni ya Ringtone na Rose Muhando ambayo ni mpya sana, ilitoka jana na sasa iko katika trending kwa YouTube.
Umesemaje kuhusu Mlambezi?
Nimesema tu Wakristo tuweze kusikiza nyimbo zetu na tuzisupport, otherwise Wamlambezi wataendelea kutusumbua.
Ringtone.
Habari ndio hiyo.